Kalaamu Salaf, ilmun nafi' wa manhajun wadih. Kalaamu Salaf pamoja na wema.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم والذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. ويقول الله سبحانه وتعالى: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وقال الله سبحانه وتعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال الله تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الآيات. عباد الله، ndugu zangu Waislamu, katika khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim itanasibiana sana na tarikh na mwezi ambao tuko nao. Katika Ijumaa ya leo ni Jumua ya tarehe mosi min shahrillahi Rabi'in al-awwal, katika mwezi huu wa Allah, mwezi wa Rabi'i ya kwanza, Waswahili wanauita mwezi wa mfungo sita ya mwaka 1448 Hijiria. Kwa munasaba wa mwezi huu wa Rabiul Awwal tutazungumza maneno muhimu sana. Maneno haya ni msingi madhubuti katika misingi ya Uislamu. Ibadallah, tuzungumzie katika masiku haya wajibuna ma'shara almuslimin tujaha rasulina alamin. Tuzungumzie wajibu wetu sisi Kusanyiko la Waislamu, tujaha rasulina al-amin, kumwelekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye ni muaminiwa wa wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunamzungumza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye kipindi hiki? Wanatuambia ulama wetu, fi mithli hadha ash-shahr, shahru Rabi'in al-awwal, katika mfano wa mwezi huu tuliokuwa nao, mwezi wa Rabi'i ya kwanza, mwezi wa mfungo sita, wujidat shakhsiyatun adhima, shakhsiyatun sharifa. Katika mfano wa mwezi huu ilipatikana thamani ya kibinadamu, thamani iliyokuwa kubwa. Katika mwezi kama huu tuliokuwa nao, mwezi wa Rabi'i ya kwanza, ulipatikana utu wa mtu aliyemtukufu sana, wa huwa Muhammadun ibnu Abdillah, si mwingine mtu huyu aliyekuwa mtukufu, mtu huyu ambaye ni thamani ya kibinadamu, ni mtume wetu Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na huyu Muhammad ibn Abdillah ni Rasulullah ila nnasi kafa. Mtume huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuja kwa watu wote, alladhi manna Allah subhanahu wa ta'ala alayhi bimazaya faridatin, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha juu yake kwa vipambanuzi, vitu bora vyenye kusifiwa ambavyo ni vingi. Min baini kamali al-akhlaqi al-insaniya wal-qiyadati al-hakima warahmati ash-shamilati lil'alamin. Katika hayo mazuri ambayo amekirimiwa nayo mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni ukamilifu wa tabia njema kabisa za kibinadamu, lakini pia ametunukiwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam uongozi bora uliojaa ufanisi na hikma, lakini pia ametunikiwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam arrahma ashamila, amepewa huruma na upole, huruma ambayo inawaenea walimwengu wote. Ajal ayuha nasu ibadallah, ni kweli kabisa maneno haya ni ya sawa sawa, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala qad wasafa nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wasallam birrahmati wal-lin. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifia mtume wake katika maeneo mbalimbali ndani ya Qur'an kwamba ni mtume wa rahma na ni mlaini kwa wafuasi wake, ni mlaini kwa wale wote ambao wanawalingania Uislamu. Qala Allah ta'ala, fabima rahmatin min Allah linta lahum, na kwa sababu ya rahma itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe Muhammad umekuwa ni mlaini kwao. Linta lahum, umekuwa ni mlaini kwa watu kwa sababu ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aya. Bal Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia tena mtume wake ndani ya Qur'an akisema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Kwa hakika hasa amekujilieni nyinyi mtume atokanaye na nafsi zenu, ni mwanadamu mwenzenu, amezaliwa katika jamii inayofahamika na makuzi yake mmeyaona. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, kwa hakika hasa Amekujilieni mtume atokanaye na nafsi zenu, azizun alayhi ma anittum, yanakuwa mazito juu yake yale mabaya ambayo yanakupateni mkifikwa na majanga na matatizo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaumia sana. Harisun alaikum, huyo mtume huyo ni mwenye pupa juu yenu, ana bidii ya kuwafundisheni dini ili muongoke. Bilmu'minina raufur rahim, mtume huyu kwa waumini ni mpole alayhi salatu wassalam, na ni mwenye huruma nyingi. Wa hakadha jaa fi sunna, na kama hivyo yamekuja mafundisho katika sunna, annahu alayhi salatu wassalam, kwamba hakika yeye mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana daima al-bushr sahla al-khuluq, alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwenye kudumu kwenye bashasha. Ukikutana naye na ukimuona ana uchangamfu na unyiritifu katika uso wake. Lakini mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mlaini wa tabia, ni mtu aliyekuwa anachukulika, hakuwa na tabia ngumu alayhi salatu wassalam. Bal wa huwa alayhi salatu wassalam mawsufun bisidqi wal amana, bali mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika tunu alizopewa na kwamba huyu ni mtu bora, ni kitu cha thamani, amesifiwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ukweli na uaminifu. Urifa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam baina qaumihi qabla al-bi'thati wa ba'daha, alifahamika mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baina ya jamii yake ya Makka kabla ya kupewa utume na hata baada ya kupewa utume. Bisadiqil amin, alikuwa anafahamika kama mkweli muaminifu. Wakati wa jahilia, watu wa jahilia almushrikun walikuwa wanamjua Muhammad ni mtu mkweli, ni mtu muaminifu. Sifa hii ilipata nguvu ikakolea pale alipopewa dhamana na amana ya utume. Washirikina walikuwa wakiweka amana zao kwake, bali ilikuwa wakizozana baina yao, wanakuja kuhukumiana kwake kwa kuwa wanajua ni muaminifu na ni mkweli. Haki ya mtu haiwezi kupotea katika hukumu yake alayhi salatu wassalam. Bal wa huwa alayhi salatu wassalam mausufun bitawadhu'i, bali mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesifiwa kwa sifa ya kujishusha, sifa ya unyenyekevu. Alikuwa akijiweka chini alayhi salatu wassalam. Fakana alayhi salam yajlisu ma'a alfuqara, mtume alayhi salam alikuwa akiketi na mafakiri. Wayahmilu ta'amahu binafsihi, bali akibeba chakula chake mwenyewe, akijipakulia mwenyewe na kubeba mwenyewe sahani ya chakula chake. Wayaqitu thawbahu wa ni'alah, na alikuwa akishona nguo yake na akishona viatu vyake alayhi salatu wassalam. Wayakhdimu fi mihnati ahlihi, na alikuwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafanya utumishi kwenye kazi mbalimbali za watu wa nyumbani kwake, akiwasaidia wake zake na watumishi wake kazi za nyumbani. Bal huwa alayhi salatu wassalam, bali mtume huyu alayhi salatu wassalam mausufun bil adli wal musawah, amesifiwa kwa uadilifu na usawa. La farqa inda baina ghaniyin wa faqirin, haikuwepo tofauti kwake yeye baina ya yule ghani tajiri katika Waislamu na baina ya fakiri au qawiyin wa dhaifin. Hapakuwa na tofauti mbele yake baina ya mwenye nguvu na yule mwenye udhaifu. Fannasu sawasiyatun inda amama shar'i llah, watu wote walikuwa sawa katika mtazamo wake alayhi salatu wassalam mbele ya sheria ya Allah. Sheria ya Allah kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haikuwa ikimpendelea yoyote, bali mara nyingine mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimwapia Allah kwenye utekelezaji wa sheria, akiwaambia masahaba, wallah lau kanat Fatima saraqat laqata'tu yadaha, na apa kwa Allah, lau angelikuwa ni Fatima ameiba ningeukata mkono wake. Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa radhiyallahu ta'ala anha. Bal ibadallah, fahuwa alayhi as-salatu wassalam mawsufun bilhilmi was-sabr, ndio aliyesifiwa kwa busara na kwa subira ya hali ya juu. Tahammala al-adha ashadida, Mtume alayhi salatu wassalam amevumilia udhia mkubwa fi sabili da'watihi, katika njia ya da'wa yake. Ameudhiwa, amekerwa, amedhihakiwa, ameumizwa, amejeruhiwa. Fasabara alayhi salatu wassalam fi sabili hadhihi da'wa, akasubiria Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika njia ya da'wa hii. Wa afa an khusumi, katika tabia zake na katika upole wake amewasamehe mara kadhaa wale watesi wake, wale wagomvi wake waliomfanyia ubaya. Alipowakamata na akawa juu yake akatangaza msamaha. Angalieni katika Fathu Makka, lamma taghallaba ala almushrikin, angalieni katika ukombozi wa Makka pindi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipo wateza nguvu washirikina akawashinda katika siku ya kukombolewa Makka katika ule mwaka wa 8, washirikina wakatepeta, hawakuwa na hila ya kufanya. Mtume alayhi salatu wassalam aliingia Makka na jeshi kubwa, walipata uoga, hawakuweza kupigana kwa namna walivyoliangalia jeshi la Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alipoingia Makka na baada ya kufanya tawafu katika Al-Kaaba, washirikina walijiweka pembeni wakiwa wanyonge, na ndio wale wale waliomdhihaki wakamfukuza Makka, wamewaua masahaba zake, wamewapora mali zao. Yeye mwenyewe Mtume alayhi salam kaudhiwa na washirikina hawa udhia mkubwa, akawatizama wale washirikina siku walioikomboa Makka, kisha anawaambia madha tadhunnun anni fa'ilun bikum, nyinyi washirikina mnadhania mimi leo nitawafanya nini kwa yale ambayo mlitufanyia hapa Makka mpaka tukahama. Sasa leo tumeichukua Makka, rai yenu ikoje? Mnadhania mimi nitawafanyaje leo? Qalu karimun wabnu karimin, wakasema wewe ni mkarimu, mtu muungwana na ni mtoto wa muungwana. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume akawaambia idhhabu fa antum at-tulaqa, nendeni zenuni, nyinyi mmeachwa huru. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa na busara na alikuwa na upole wa hali ya juu. Fahuwa alayhi salatu wassalam aidan mawsufun bilqiyadati alhakima, amesifiwa kwa uongozi wenye ufanisi. Alikuwa ni kiongozi barabara mwenye ufanisi katika uongozi wake. Istataa alayhi salatu wassalam bihikmatihi tauhid alqabaili almutanahira, aliweza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kupitia uongozi wake na hikma aliyokuwa nayo ya kiuongozi, alifanikiwa Mtume alayhi salatu wasalam kuyaleta pamoja makabila ambayo yalikuwa yakipigana kila uchao, bali wa irsaa daaimi daulatin islamiyatin qawiya, bali alifanikiwa Mtume alayhi salatu wasalam kusimika mihimili ya dola ya Kiislamu iliyokuwa na nguvu Madina. Watu walikuwa kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, qabailul Arab, makabila ya Waarabu ni mamoja, watu wa Makka na hata watu wa Madina, wale Aus na Khazraj walikuwa wagomvi kweli kweli, wakipigana kwa sababu duni kabisa, magomvi ya ukabila, ubaguzi wa damu na rangi, vita baina ya wafugaji, wakiuana, wakiporana. Wenye nguvu ndio walikuwa na haki, wanyonge walikuwa hawana kitu. Makabila haya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyaunganisha pamoja kwa sababu ya Uislamu. Baada ya kuwa walikuwa ni maadui wakiuana, wakawa ni ndugu wanaopendana, wakipanga swafu moja kwenye jihad kumshambulia adui yao kafiri mushrik.
Bali Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliasisi daula islamia, serikali ya Kiislamu ndani ya Madina kwa misingi madhubuti, ikawa ndiyo chachu ya kueneza Uislamu katika anha aljazira alarabia, katika pambizo zote za jazira ya Kiarabu. Bali Uislamu ukatoka katika mipaka ya Arabu ukaenda Afrika, ukaenda Ulaya na kila mahala, na mpaka leo sisi huku pembe ya dunia ni muslimun, na atazu bihadha din, sisi ni Waislamu, tunajisikia fakhri kwa kuwa ni Waislamu. Kazi hii ameifanya kwa ufanisi Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah, huyu mtume tunayemzungumza kwa hizi sifa chache alizokuwa nazo na nafasi yake na utu wake, mtume huyu riwaya nyingi zimekubaliana kwamba amezaliwa katika mwezi huu Rabiul Awwal, pamoja ya kwamba wameikhtilafiana almuarrikhun wa ulama siyar juu ya kuhadid tarehe hasa aliyozaliwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna waliosema amezaliwa tarehe 12, wengine wakasema ni tarehe 9, wengine tarehe 17, na kuna kauli mbalimbali za khilafu, na kauli iliyokuwa mashuhuri ni tarehe 12 ya mwezi huu wa Rabiul Awwal. Bali wameafikiana ulama tarikh wa siyar kwamba alizaliwa alayhi salatu wassalam katika mwezi huu wa mfungo sita, mwezi wa Rabii ya kwanza. Kuhusu huu mwezi wamekubaliana maulama wetu wa sira kwamba ndiyo mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibadallah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, annasu fi hadha an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa maulidihi wa bi'ithatihi ala tarafain. Watu leo kuhusiana na huyu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tunayemzungumza hapa, na kuhusiana na kuzaliwa kwake, mazazi yake, na kuhusiana na kutumilizwa kwake kwa kupewa utume na ujumbe kuuleta kwa watu. Watu leo wamegawanyika katika pande mbili, watu wamesimama katika ncha mbili. Ahlul ifrat, kuna wale ambao ni kundi la kuchupa mipaka juu ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kule kuzaliwa kwake. Ahlul ifrat, watu waliochupa mipaka, humul ladhina ittakhadhu hadha al-amr, ni wale ambao wamelifanya jambo hili la kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutumilizwa mausiman lilihdathi fi dinillahi ta'ala ma lam ya'dhan bihi Allah. Wamefanya kipindi hiki cha kuzaliwa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba huu ni msimu wa kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaingiza mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayayaidhinisha, kafi'li sufia wa abnai a'mamihim min ar-rawafid, kama vile wanavyofanya masufi na makhurafi, wale watu wadufu na ngoma, pamoja na watoto wa ammi zao, ndugu zao mashia, wanavyofanya katika mwezi huu wa mfungo sita, fi ayamihi wa layalihi, katika michana ya mwezi huu na katika nyusiku zake. Watu hawa asufia warawafid wamegeuza kipindi hiki cha mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, kwamba ni mwezi wa bid'a, wakidai kwamba wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutumilizwa kwake. Sherehe hizi zinaitwa sherehe za Maulidi, zinafanyika katika maeneo mbalimbali, katika misikiti ya Waislamu, katika viwanja vya wazi, Maulidi ya mchana, maulidi ya usiku, kwenye viwanja vikubwa vikubwa vinaandaliwa kwa ajili ya mambo haya, wakisema kwamba hii ni sherehe mahsus ya kuzawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, misimu ya maulidi. Bali mambo haya katika baadhi ya maeneo yanaenziwa kwa kutengewa siku maalum, zikawa ni holiday, watu hawaendi makazini, wanapewa likizo maalumu na mapumziko kwa ajili ya kusherehekea jambo hili. Zinaandaliwa sikukuu hizi kitaifa, kimataifa, kimkoa, kiwilaya, kikanda, kikata, kwa mustawa wa vijiji na mustawa wa mitaa. Watu wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyote mnafahamu, ukiingia mwezi huu bid'a hizi za maulidi zinashamiri. Ni hivi karibuni tu utaona misafara ya zafa ikipita na dufu na tari zikipigwa, watu wakipuliza nai, wakiimba na kucheza, eti wanamsherehekea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bid'a hii inasimamiwa sana na ufadhili wa mashia kwa makundi yao na kwa mujibu wa nchi zao, wanaliunga mkono sana jambo hili kwa damu almali. Lakini pia waraibu wakubwa mambo haya ni masufi, makhurafi, watu wadufu. Wao kubwa ni kupata wali na nyama nyingi, watashereheka na kucheza mpaka usikie raha. Hili jambo hili halina mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye mwenyewe hakuwahi kufanya maadhimisho na hafla yoyote ya kuzawa kwake, bali utasema hawezi kujifanyia bwana, itakuwa nkujitukuza. Haya, wale waliokuwa wakimpenda zaidi kuliko sisi, waliomtetea kwa damu, wakapoteza mali zao, zikapotea nafsi zao, wakaihama miji yao kumnusuru Allah na mtume wake, si wengine hawa ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fi muqaddimatihim al-khulafa ar-rashidun, makhalifa waongofu. Hawakufanya jambo hili, hawakumfanyia Mtume alayhi salam maadhimisho haya, hawayajui maulidi, hawajafanya kitu hiki. Hivi kuna mbora kwenye kumpenda Mtume alayhi salam na kumuenzi kuliko masahaba? Yani babu yangu wa leo na babu yako, shekhe wangu wa leo na shekhe wako, na mashekhe wa mashekhe zetu, na mashekhe wa mashekhe wa mashekhe zetu, watampenda Mtume na kumuadhimisha Mtume na kumjua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko masahaba? Kalla wa alfu kalla, si kweli. Sote tunakubaliana, hata wa makhurafi, kwamba hawafui dafu kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye kumpenda na kumwenzi. Masahaba hawa wakiwemo makhalifa hawakufanya sherehe hizi, hawakusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hakadha man ba'dahu, hivyo hivyo waliokuja baada ya hapo, baada ya masahaba, attabi'un, waliowafuatia masahaba wanaitwa attabi'un, wa atba'u tabi'in, wa man ba'dahum a'immatul huda, maimamu wakubwa wakubwa wa dini, wakiwemo a'immatul madhahib al-arba'a, maimamu wa madhehebu nne. Hawayajui mambo haya. Al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, al-Imam An-Nu'man bin Thabit Abu Hanifa, al-Imam Imam Dar al-Hijra Imam Malik ibn Anas, al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahmatullahi ta'ala ala al-jami'. Hawayajui mambo haya wala hawakufanya mambo haya. Anta man, wewe ni nani sasa katika dini hii ukiacha hawa? Lau pana kheri ya Uislamu wangeiacha hawa. Hawakufanya kwa sababu hakuna mafundisho, ni jambo limezuliwa na watu waliochelewa, Alfatimiyun, watu waliochelewa fil quruni almutaakhira, ndio waliozuia mambo haya. Kwa hivyo kwenye jambo hili la kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pana kundi hili la watu waliochupa mipaka. Ibadallah, mpendeni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mfurahikieni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumuenzi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini fi hududi ma shara'ahu Allah, katika mipaka ile ile ya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaletea sheria. Huko ndio kumwenzi, tutapata ujira, tutabarikiwa, tutafanikiwa, tutaongezeka imani zetu tukimsherehekea mtume huyu kwa utaratibu wa kisheria na sio kwa bid'a. Lakini ukiacha kundi hili, tumesema kwenye kadhia hii makundi ni mawili. La kwanza ni hili kundi la wazushi. Kundi la pili wanaitwa ahlu tafriq, ni watu waliozembea, wamezembea jambo la mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuzaliwa kwake. Hawajui maskini kazawa mwezi gani, tarehe gani, jina lake ni lipi, kwa nasaba yake kamili, amezaliwa wapi, mama yake aitwa nani, baba yake ni nani, vipi alilelewa, vipi alinyonya, makuzi yake yalikuwaje, aliishi na kina nani mpaka kufikia amekuwa, mpaka kupewa utume ilikuwaje. Historia hii ya sira ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambapo mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtu bora zaidi katika jamii ya Waislamu. Hakuna aliyembora kuliko mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika jamii ya Waislamu, bali katika anbiya, fahuwa sayyidul awwalin wal akhirin wa sayyidul anbiya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo bwana kiongozi wa watu wa mwanzo na mpaka wa mwisho. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni bwana kiongozi wa manabii wa Allah na mitume wote. Nani aliyekuwa bora kuliko huyu? Mbona hatumjui? Hatufuatilii habari zake, hatusomi sira zake, hatuandami sunna zake, hatuadhimishi mafundisho yake, hatujipambi na tabia zake, hatuonekani muonekano wake. Kwa nini hatufanyi aliyoyafanya? Kwa nini hatukatazi aliyokataza alayhi salatu wassalam? Pana kundi kubwa la Waislamu limeingia katika kundi hili, na wengine wakijinasibu kwamba wanafuata sunna, ni watu wa sunna, ni watu wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini wamezembea jambo hili. Ahlu tafriq, watu waliozembea, humul ladhina la tahummuhum hadhihi shakhsiyya, ni wale ambao thamani ya utu wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam haiwahusu chochote, hawatilii maanani thamani ya utu wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala yubaluna biha, wala hawajali thamani hii kwamba kuna shakhsia, kuna thamani ya utu ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawajali. Watu hao ukiwatazama, kaannahu shay'un lam yahduth. Kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kufundisha Uislamu mpaka anafariki, yote haya kwa watu hawa ni kana kwamba hakuna chochote kilichotokea. Wamemterekeza mtume wao, hawafuatilii mambo yake, hawamjui. Hili ni kundi jingine la watu waovu, maala asaf, kwa masikitiko makubwa tuliyokuwa nayo. Watu hawa katika Waislamu waliompuuza mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao hawamsomi wala hawamjui, utawakuta wako mbele kwenye kufuatilia historia na dodoso mbalimbali za watu wa kawaida wa kilimwengu. Tena wengine malasaf si watu wa kawaida, ni watu waovu. Kuna Waislamu wangapi wanazijua historia mbalimbali za wanasiasa, watawala mbalimbali waliotawala ulimwengu na waliowaongoza watu, wengine wakiwa ni watawala madikteta, walikuwa ni maharamia, wakandamizaji, wauaji, anawajua na matendo walioyafanya. Wengine ni wanasiasa wa siasa ambazo zinapingana moja kwa moja na Uislamu, ademokratia, siasa za mifumo ya demokrasi. Pana watu wanajua historia ya demokrasia na wanademokrasia wa mwanzo nkina nani, na walipambaniaje demokrasi, na namna gani walipata nguvu, walianzia wapi, walifanya hiki, walikusanyika, wakaandamana, wakaandika, wakafanya hivi, wakafungwa jela. Yani mtu akifunguka historia ya wana demokrasia unasema ah, msomi si huyu, Muislamu huyo.
Bali watu wanajua historia za wasanii mbalimbali, wasanii wa filamu, wasanii wa miziki na sanaa mbalimbali. Anajua historia zao wasanii hao na walipozaliwa, vijiji vyao, mali wanazomiliki, kazi mbalimbali za kisanii ambazo wamezitoa kwa mwaka, fedha zilizoko benki, aseti ambazo wanazo. Pana watu wana historia za waimba muziki, za wacheza filamu na wasanii wengine mbalimbali, au wachezaji wa michezo mbalimbali, wachezaji wa mipira ya miguu, mipira ya kikapu na mipira mingine. Watu wanaojua wachezaji. Nyie ni mashahidi, pana mastaa huko katika mipira, watu wanawafuatilia mpaka vyakula vyao, chakula ambacho anakipenda bwana fulani, naye atakula chakula hicho. Miji anayopenda kwenda naye ataenda, au alalakali kama hana nauli atatamani kwamba siku akipata nauli au hela atakwenda katika mji fulani, kwa sababu striker fulani wa mpira, nyota fulani alikwenda huko. Tunawaadhimisha watu hawa. Historia za watu wajinga wajinga, waganga wa kienyeji, watu wa hovyo, makahaba waliokubuhu. Tunasoma mpaka magazeti ya udaku, historia za umbea, za uongo, wakati mwingine za kuwatuhumu watu. Mtu ana mambo hayo. Lakini Waislamu hawa hawa la yaarifuna sirata nabiyihim sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hawaijui sira ya mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hawajui mfumo wa da'wa yake na mazingira aliyopitia na subra aliyofanya na neema aliyotuletea, hawajui. Wallahi, ummat alislam umekuwa ni kama umma wa ahli kitab. Umma wa Waislamu leo, Waislamu wengi ni kama umma wa wale waliopewa kitabu, Alyahudi wa Nasara, namna walivyomkataa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na walimjua na walizijua alama zake zimetajwa ndani ya Taurati na ndani ya Injili, lakini kwa uhasidi walimkataa. Sisi Waislamu wa leo tuliomkubali kwa maneno kwamba ni mtume wetu, tumemkataa kwa vitendo, tumemkataa kwa maisha yetu. Hatumjui Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wala hatufuatilii mambo yake. Allah anatuambia alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi, wale ambao wanamfuata mtume nabii asiyejua kusoma kilichoandikwa, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, mtume ambaye wanampata hao Mayahudi ni mwenye kuandikwa kwa wao kwenye Taurati na Injil, yaamuruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkar. Huyo nabii huyo sifa zake anawaamrisha wao mema na anawakataza wao mabaya, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith, anawahalalishia vilivyokuwa vizuri na anawaharamishia vichafu vya haramu, wayadau anhum israhum, na anawaondoshea wao uzito wao, wal aghlal allati kanat alayhim, na anawafungua minyororo ambayo walikuwa wamefungwa, anawaondoshea sheria ngumu. Allah anasema falladhina amanu bih, na wale ambao wamemwamini mtume huyu, waazzaruhu ay wahtaramuhu, na wakamuheshimu. Falladhina amanu bih waazzaruhu wanasaruhu, na wakamnusuru vile vile, wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ah, na wakafuata nuru iliyoteremshwa naye, ulaika humul muflihun, hao ndio waliofaulu, watu waliomwamini mtume huyu wakamuheshimu, wakamnusuru na wakafuata muongozo waliokuja nao, hawa ndio waliofaulu. Muhammad ni mtume wa haki. Ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika watu wenu, walakin rasulullah, lakini Muhammad ni mtume wa Allah, walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, na ndiyo mtume wa mwisho. Bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale walio pamoja naye ni wakali kwa makafiri, ruhamau bainahum, ni wenye huruma baina yao. Bal qala Allah Laqad kana lakum fi rasulillah, kwa hakika imepatikana kwenu kwa mtume wa Allah uswatun hasana, ruwaza njema, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira, kwa yeyote ambaye anamtarajia Allah na siku ya mwisho na akamtaja Allah kwa wingi. Ibadallah, kundi hili la pili, ahlu tafrit, ni kundi ambalo wameingia mala asaf Waislamu wengi. Sisi watu wa haki, almu'minuna haqqan, wa nas'alu Allah an yaj'alana minhum. Lazima tujue nafasi ya mtume wetu, lazima tumuenzi, tumsome, tumnusuru kwa kubeba sunna zake na mafundisho yake, na wallahi tutembee kifua mbele, kwa kuwa mafundisho aliyoyaleta ni mafundisho mema. Tusimuonee haya mtu kwenye kutekeleza sunna. Nahnu ma'a sunna wa sunnatu ma'ana, tutaishi na sunna na sunna itaishi na sisi. Amama wa waraa almakirin, mbele na nyuma ya watu wa vitimbi. Tusiogope kejeli wala kuchekwa wala kudhihakiwa na watu wa shari kwa sababu ya sunna. Tumwenzi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Khutba hii ni mukaddima wa maneno mengine ya khutba ijayo juu ya Waislamu kuijua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wajibuna ma'shara almuslimin tujaha rasulina alamin. Tutakuja kuona khutba ijayo wajibu wetu sasa kama Waislamu kumwelekea mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili tusiingie kwenye mtego wa makundi mawili, ahlul ifrat wa ahli tafrit. Wallahu ta'ala a'la.